Mtaja Ally Bananga sio mgeni sana katika masikio ya wengi na vile vile katika wale ambao wanatazama kwa sasa. Huyu alikuwa diwani wa kata ya Sombetini iliyopo katika jiji la Arusha. Nataka kufahamu, umeacha siasa ama bado ni mwanasiasa?
Na huwezi kuacha siasa. Mimi ni mwanasiasa na ni full package politician. Nimefanya siasa kwa zaidi ya miaka 23 sasa. Kwa hiyo sio jambo naweza kuacha. Naweza kuacha uongozi, lakini siwezi kuacha siasa. Kwa hiyo mimi ni mwanasiasa, labda niseme mpaka mwisho wa maisha yangu, kwa sababu ndio kitu ninachopenda sana. Yeah.
Na sasa hivi siasa zako unaziendeshea wapi baada ya kuondoka katika uongozi?
Na mimi ni mwanachama wa Chadema, ni Mtanzania, kwa hiyo ni mtu huru tu ambaye nina angalia ambavyo wenzangu kwenye chama wanafanya, ndugu zetu wa CCM wanafanya, vyama vingine wanafanya. Kwa angalau nimekuwa niko huru kidogo, kwa sababu sina jukumu lolote la kiuongozi kwa sasa. Kwa lakini siasa, kwa maana kufanya siasa baada ya uchaguzi mkuu ambao ndio ni siasa za majukwani, nikimnadi Mheshimiwa Lissu, kwa sasa sina siasa kwa maana ya activity yoyote ya kisiasa ninayoifanya.
Kuna siasa ambazo zinahusishwa na wewe kwamba umekaa mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Hili tunataka ukweli kutoka kwako, kwa sababu maneno ya nje tukasema nayo hayana ukweli sana, tuweze kuthibitisha kutoka kwako. Una mpango wa kuendelea kuwepo Chadema ama ni kama tunavyosema?
Hili swali limekuwa likiulizwa miaka yote na hata Bwana Kusaga umeshaniuliza sana, na nadhani tusihangaike nalo kwa sasa. Ni utabiri tu zinaendelea, lakini hakuna dhambi mimi kuwa popote, kwa sababu pia nilikuwa mahali pengine nikawa Chadema, naweza kutoka Chadema nikaenda kwingine, sio story. Ninachokitizama sasa sana ni malisho yangu ya kisiasa, mahali ambapo nitapata sababu za kuendelea kufanya siasa. Hiyo ndio ambacho nakitazama kwa sasa, na natamani kukua mwanasiasa mkubwa zaidi. Hilo ndio kubwa sasa ambalo naliona.
Sasa hii ya kuhusishwa kwamba siasa zako unasema unatamani kupata sehemu, manake ulipo sio sehemu sahihi.
Nikitumika na chama changu sitakataa, kama ambavyo nilivyomaliza udiwani niliaga kwamba sitagombea. Nilipigiwa simu na viongozi wangu wakubwa kwamba ninahitajika kufanya jambo fulani, nikaenda. Lile lilikuwa ni tukio kubwa kwenye maisha yangu kuwahi kufanya. Kama viongozi wangu wakinihitaji kufanya jambo lingine nitafanya. Na watu waelewe, nimekuwa nikishiriki operation nyingi za chama changu bila kuwa kiongozi wa chama. Hili lazima watu waone. Sikuwahi kuchaguliwa kuwa kiongozi wa chama. Sikuwahi. Kwa muda mrefu ambao nimekuwa ukiniona na Bananga amekuwa maarufu ni kwa sababu ya jitihada ama tutumie na kiherehere changu cha kupenda kujituma, ndio maana ulimgundua Bananga ni uongozi ndio kuchaguliwa niliopata ni nikiwa Chadema ni udiwani tu. Mwenyekiti wa kamati ya hamasa, kamati ya hamasa niliteuliwa na mwenyekiti kuwa mjumbe wa kamati ya hamasa.
Kwenye kamati hizi na nini?
Kwa hiyo ni nafasi ya kuteuliwa tu, na nikaa miaka miwili tu pale.
Na katika sasa hili ambalo unahusishwa nalo, utaondoka? Yani hata kama tulizungumza kipindi kile, tunataka hayo majibu tena, kwa sababu sasa hivi tuko kipindi kingine na hizi stories sasa hivi zimekuwa nyingi nyingi zaidi zikihusishwa na wewe kuondoka kwako Chadema kwenda CCM.
I will cross the river when I get there. Yes, nitavuka mto nikifika.
Bado hujafika.
Bado
Na wanaokusema kwamba utaondoka ni wale wale ambao wako huenda ndani ya chama chako. Hili linakupa picha gani?
wakati mwingine kuna busara ukaruhusu watu wafurahishe, midomo isinuke. Wamesema sana. Wamesema sana. Sitaki kuwataja majina, lakini wanajijua ambao wamekuwa wakinitabiria kuondoka. Sasa si unawaacha tu wazungumze. Waliotaka ni wasema nitaondoka, ataondoka, ataondoka, wenyewe wameondoka. Kuna walionitabiria kuondoka, wameondoka. Mimi nipo tu.
Upo tu na utaendelea kuwepo.
Mimi nipo tu. Nipo tu.
Sasa nataka kujua
Wakati mmoja Alihama, kama unakumbuka alivyohama meya wetu Kalisti wakati ule. Bwana mmoja aliyeko ughaibuni kwa sasa akaibuka huko. Akasema bado mmoja anayefuata ni Lissu, ni Bananga, subirini muda sio mrefu.
Yeah.
Muda si mrefu wa Bananga anaondoka. Tangu iliposema vile mshama madiwani 18. Nipo katika madiwani waliobaki na heshima zao, nimemaliza salama, nimeweka mzigo wa Sombetini chini, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea na mambo mengine.
Upo tu.
Sasa hivi niko nashughulika tu na mambo yangu binafsi, nakimbizana na maisha yangu, wanapiga tu kelele kunifuatafuata mgongoni, anahama anahama. Jibu linakuja hivi, nitavuka mto nikiufikia.
Kwani haya maneno kama yanazushwa na watu walioko ndani ya chama chako, unashindwaje kwenda? Kwani hamnaga zile kamati za nidhamu?
Sina udhaifu wa kushtakiana na watu kuna mambo madogo. Kama mtu anataka kuwa nabii, sio mwacha awe nabii ajue. Unajua unapigia kura kanzu ya Yesu wakati mwenyewe kaivaa.
Sasa mheshimiwa, kati ya wale wabunge 19 ambao wanasema sasa hivi wasio na chama, baada ya kauli ile ya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia katibu wake mkuu John Mnyika, miongoni mwa wale 19 mmoja wapo ni mkeo.
Ndio.
Katika hili sasa nalo ulilipokeaje kwanza?
Kwanza swala hili linasemwa sana na limeniweka kwenye wakati mgumu sana na wanachadema. Kwa hiyo huwa silifurahii, lakini nimeamua kulibeba. Nalibeba, niliumia sana, nateseka sana mwanzo, lakini sasa nimekuwa tofauti kidogo kwa sababu sina option. Sina option. Nilisema mara zote na narudia kila wakati, nitasimama mahali familia yangu ipo. Huu ndio msimamo wangu.
Na mwanzo uliteseka kwa sababu zipi?
No, ni kwa sababu mosi ni hisia za watu kudhani kwamba mimi naweza kuwa nimemwamulia mke au sijui kama unanielewa. Yaani waliona kama nimeshiriki kwenye maamuzi yale. Wakasahau mke yule alikuwa mbunge, alikuwa kiongozi wa chama mkubwa, ana maamuzi yanayoitwa ya kwake. Alipopata barua ya kuteuliwa kuwa mbunge kupitia serikali akaenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vingine vinaweza kuwa vinafanyika wala sina sababu ya kuviingilia.
Lingekuwa la ndani ya familia basi hapo ungeweza kuingilia.
Halikuwa ile ni kwa sababu sisi kwetu tumekubaliana kila mmoja ni mwanasiasa wa karia yake na anaishi kwa namna ambavyo anafikiri. Kwa hiyo kuna swala la uhusu siasa, of course tunashauriana baadhi ya mambo, lakini nilikuwa mtu wa mwisho sana mimi kumrudisha nyuma mke wangu. Ni mtu wa mwisho kabisa nitakuwa. Siwezi kumwekea beria asifike kwenye malengo yake. Huo mfumo dume mimi sina.
Ulipata fursa ya kumtia moyo wakati haya matamko yalitokea?
Haijawahi kutokea nisimtie moyo. Siku zote nimekuwa upande wake wa kulia.
Na wanasema huenda kuna kati ya wale wabunge 19 kuna wale viongozi walioko ndani huenda wako nyuma ya hili
Wanachadema wengi waliokuwa na nafasi nyingi na wengine wako mpaka sasa hivi madarakani, wengine ni wake zao, wengine ni wenza wao. Kwa hiyo haya maswali na ufahamu wale wanawake 19, asilimia kubwa wameolewa, na wengine kama nilivyosema waume zao wamo ndani ya uongozi wa chama au walikuwa viongozi wa chama na mambo kadha wa kadha.
ambao hao viongozi wamefanya maamuzi pia.
Wamo. Kwa hiyo lina mapana yake hili jambo. Mimi narudia tu kusema kwa sababu sina nafasi yote ya uongozi, sina mahali popote naweza kushauri kikao cha chama. Jambo pekee ambalo naliona lina afya ni kupitia mwenyekiti wetu wa chama. Nilimsikia juzi wakati amekuja Arusha, niliona mitandaoni akizungumza kwamba anawafahamu wale kina mama 19, amefanya nao kazi kwa karibu na anajua uimara wao na anajua udhaifu wao. Mwenyekiti Mbowe ni mtu mwenye busara. Akiamua hili jambo lifike tamati, Anaweza kulifikisha tamati. Naamini sana kuna busara za mwenyekiti, kama ni mtu ambaye anaweza kulisukuma hili jambo likafika mahali. Kukoseana kupo, kukengeuka kupo, lakini isifike mahali likaonekana sasa ni jambo kubwa sana ambalo lililopo kuliko mengine ambayo ni yaliyopo. Bado narudia, kuna vitu vya msingi mno vya kukimbizana navyo sasa, kama ambavyo sasa hivi unavyoona uongozi wa chama chetu unakwenda na jambo hili la Chadema Digital. Ni jambo kubwa kuzunguka, kutia watu moyo, kutia watu hamasa, kupanga chama upya, mashambulizi yaanze upya katika kipindi hiki ambacho tunapitia wakati mgumu. Hayo ndio mambo ya msingi ya kufanya. Tuna masuala ya tume huru, katiba mpya, kadha wa kadhaa. Lakini tukishika vitu vidogo vidogo, tukiendelea hivi na chuki hizi, kuumizana tu, mwisho wa siku tunakuwa luza wote.
Unataka kuniambia hili jambo huenda limewagawanya baadhi ya viongozi?
Watu hata wanachama. Naona kwenye mitandao ya kijamii unaona, kwa sababu na wale wana watu wao, hawa wana watu wao. Kwa sasa ni jambo ambalo kidogo halifurahishi kiukweli. Kwa afya ya chama chetu ni jambo ambalo lingechukuliwa kwa busara zaidi. Yaani busara zaidi itumike. Bado narudia, busara zaidi itumike kwa sababu maumivu yanaweza kuwa ya pande zote mbili.
Bananga, wewe ni unafuatiliwa sana na watu wengi sana kwenye mitandao huku. Unafuatilia zile comment na kuangalia kinachojibiwa huko kuhusiana na wewe, mke wako yuko katika wale bunge 19, halafu na wewe ni mwanachama wa Chadema na hili jambo linaonekana kwamba umelisimamia, umesimama upande wa mke wako na nini na vitu kama hivyo.
Naona matusi tu, sioni hoja, naona wakitukana na ni kawaida. Mitandao hii, mtu asiporidhika jambo Tanzania, jambo dogo tu wanakutukana. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kawaida. Kinachouma roho kidogo ambacho kinaniumiza kiroho ni namna ambavyo nimetumia muda wangu mwingi kwenye chama hiki. Nimetumia nguvu kukijenga chama kama ambavyo na chama kimenijenga mimi. Sababu it's a two-way traffic. Chama kimenijenga na mimi nimetumia nafasi hiyo kukijenga pia chama. Nimejenga heshima yangu hapa. Kinaumiza roho namna ambavyo unakuta mtu mwingine tu anaweza kukudharau, kukudhalilisha, kutukana, kukuambia neno baya, akisahau hata kuna mambo ambayo ya maana ya msingi uliwahi kuyafanya kwenye chama chako. Hili linaniumiza sana, linanipotezea furaha kabisa.
Kwa nini haujawa miongoni mwa wale watu ambao wanaeneza ile Chadema Digital? Kwa sababu kama uliweza kuzunguka kipindi kile na Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye masuala ya kampeni, umeshindwaje katika hili kuzunguka pia? Huenda pia hata hiyo fursa ingekuwepo.
Ni sijaitwa mimi kwa sababu sio kiongozi, sijialiki kwenye mambo, huwa naitwa. Nikiitwa nitakwenda, sijaitwa.
Kwa hiyo wale watu ambao wanasema kwamba Bananga kuna hivi na vile, sasa jibu lako la msingi ni lipi?
Sasa watu wana uhuru wa kusema. Sisi tunazungumza freedom of expression. Wacha mtu ajieleze, aseme anavyofurahi. Mwisho wa siku maamuzi ni mimi.
Kwamba utabaki ama utaondoka?
Basi ni mimi mwenyewe ndo maamuzi ni ya kwangu. Sababu hata nilipokuja Chadema maamuzi yalikuwa ni ya kwangu.
Pale wakati tulifanya interview ya mwisho ulisema kusaga sihami, ukanihakikisha huhami, na kweli haukuhama. Na sasa hivi nataka unihakikishie unahama.
Nitavuka mto nikifika.
Imebadilika tena.
Haijabadilika.
Haujawahi kuniambia maneno haya.
Niliwahi kusema mara nyingi tu, I will cross the river when I get there. Hili neno nimekuwa nikisema siku zote. Siku zote nimekuwa nikisema.
Ukikuta mtu ndio utajua.
Nitavuka, nitavuka niruke kwa kinyume nyume, niruke kwa sarakasi, nibinuke vyovyote.